Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya HARMONIZE Konde Boy huko Mbagala. Bwana, show ya Mbagala ya HARMONIZE bwana imeibua mjadala mzito. Mambo ni mengi sana yamezungumziwa, lakini moja kati ya vitu ambavyo vimemeke headline zaidi huko mitandaoni ni kuhusiana na suala la HARMONIZE kuamua kuzungumza kuhusu kumtisha bwana shabiki. HARMONIZE siku hizi amekuwa kama Mayweather bwana, ni kwamba dakika 2 mbele anataka kukiwasha. Hii ni kutokana na matukio ya fujo ambazo HARMONIZE alikuwa anazifanya kwa muda kama wa miezi kama minne hivi mfululizo. Kwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni pale uwanja wa Taifa baada ya mabaunsa kuzuiwa kuingia uwanjani wakati mechi ya timu ya Taifa Stars inafanyika. HARMONIZE bwana, mabaunsa wake walizuiwa na walinzi pale uwanja wa Taifa, kitu ambacho kilimfanya HARMONIZE aanze kurusha ngumi kwa walinzi. Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kabisa kumuona Konde akiwa anataka kukiwasha. Lakini baada ya hapo ni kwamba kukaja kuibuka tena habari mpya kwamba Baba Levo bwana ametandikwa. Yeye mwenyewe Baba Levo alitangaza hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ametandikwa na HARMONIZE huko kasino kisa milioni 10. Hiyo pia ikawa ni story ya pili ambayo ilikuwa inamhusu HARMONIZE na mambo ya kuwatandika watu au kukunjiana ngumi, kuanzisha vagi la hapa na pale. Lakini story ya tatu ni kuhusiana na issue ya HARMONIZE kumchapa Rich Mitindo, ambapo ilitokea siku ya Valentine's Day sehemu ya ufukwe inaitwa Wavuvi Camp jijini Dar es Salaam. Kuna occasion ilitokea siku hiyo ambapo ikapelekea HARMONIZE kuamka na kutaka kurusha ngumi tena kwa Rich kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vilitokea na tumeshavizungumza katika video zilizopita. So obviously kama uko karibu na channel yetu utakuwa unaelewa ni nini hasa kilitokea siku hiyo. Lakini hiyo ilikuwa ni kama mara ya tatu. Kulikuwa pia vile vile mara ya nne tukasikia tena kuna tetesi kwamba HARMONIZE amemchapa makofi Poshy Queen na vitu vingine kama hivyo. Sasa baada ya hayo yote ni kwamba sasa hivi kumekuwa kuna hii kama mentality katika vichwa vya watu imejengeka kwamba HARMONIZE bwana ni mtu wa fujo, mtu wa mangumi, makofi, anapenda sana kupigana na vitu vingine kama hivyo. So hii bwana imeonyesha, imekuja kuleta hali ambayo yeye mwenyewe pia HARMONIZE ameshalijua hilo, na moja kwa moja bwana akaamua kuzungumza. Moja kwa moja ni kwamba Konde bwana akaamua kuzungumza kuhusiana na hii issue, na hii issue bwana imekuwa ni moja kati ya habari kubwa sana ambazo zimetrendi kupitiliza katika mitandao ya kijamii. Umeona bwana. So siku ya show ya pale Mbagala Zakhem siku ya jana ni kwamba HARMONIZE bwana kulikuwa kuna shabiki naye pia pale pale alitaka amtandike vile vile kama wengine ambao wameshatandikwa wakina Baba Levo. So HARMONIZE bwana alitaka kumtandika shabiki ambaye alikuwa analeta fujo. Ni kitu cha kawaida kidogo, kuna watu katika show huwaga wanajifanyaga wauni sana, waliopitiliza, wanatakaga kuleta fujo. Sasa HARMONIZE alichukizwa na hiyo tabia na moja kwa moja ikabidi adili naye, akamwambia kabisa kuna jamaa hapo, hebu mshtueni huyo jamaa ambaye amevaa jezi ya Simba. Inasemekana kwamba kulikuwa kuna kijana ambaye alikuwa amevaa jezi ya Simba na alikuwa anataka kupigwa na HARMONIZE siku ya jana kwenye show ya Mbagala Zakhem. Umeona bwana? Sasa kutokana na hii issue bwana, moja kwa moja ikapelekea watu wakaanza kucheka kidogo kwamba HARMONIZE siku hizi anataka kupiga kila mtu ambaye anasumbua. So HARMONIZE alimwambia hivyo wazi kabisa kwamba naomba utulie, usipotulia bwana nitaruka hapo. Mimi nikitoka hapa naweza kuruka mpaka hapo nikakupiga kichwa kimoja tu usinyanyuke tena. Umeona? HARMONIZE alimwambia hivyo huyo kijana, lakini pia hakuishia hapo. HARMONIZE akaendelea kusema kwamba usilete fujo kwenye show yangu, fujo leta kwa wasanii wengine. Akaendelea kusema kwamba vile vile kwamba yeye amempiga mpaka chawa. Sasa yeye ashindwe kumpiga mtu mmoja tu pale katikati, yeye ni nani? Umeona bwana. So hii bwana watu wakaona kabisa kwamba hii ni kwamba HARMONIZE anajivunia tabia ya kutandika watu wanaoleta mambo meusi hususan kwenye show na vitu vingine kama hivyo. Na kuna peji nyingi sana zimekuja kuripoti kuhusiana na hilo swala. Kwa mfano hapa kuna peji hapa wameandika kwamba bwana, ila HARMONIZE ana vituko sana, anataka kupiga shabiki sasa hivi baada ya watu wote ambao wameshawatandika, anataka kumpiga shabiki Mbagala ambaye amevaa jezi ya Simba aliyekuwa analeta fujo kwenye show yake. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amepost amesema bwana, sasa naanza kumuelewa Baba Levo kwamba kwa nini alikimbilia kwenye CT scan. Umeona? Kuna mtu mwingine amesema da, alafu akacheka sana. Kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment, amepost hapa na yeye pia akaja akaelezea kitu hicho hicho kuhusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize au amekizungumza Harmonize kwenye show yake ya Mbagala baada ya kutaka kumpiga shabiki. Umeona bwana eh? Ni kwamba Harmonize bwana alitishia kidogo kumtandika shabiki kwa sababu shabiki pale alikuwa analeta mambo meusi, akamwambia kwamba nitakutandika maana nimemtandika chawa, wewe ni nani nishindwe kukutandika? Umeona bwana. So hivyo pia hicho ndo kitu ambacho Konde amekifanya. Na hapa kuna page hapa amekuja amesema kwamba Harmonize atishia kumpiga shabiki, wakaelezea hapa kwamba msanii Harmonize ametishia kumpiga shabiki, kumpiga kichwa shabiki aliyekuwa anafanya fujo kwenye show yake aliyoifanya Mbagala jijini Dar es Salaam. Harmonize akiwa stejini ana perform alisikika akisema kwamba nitakupiga kichwa kimoja hautoamka maisha yako yote. Harmonize alisikika akisema hivyo. Umeona bwana. So hapa bwana HBABA amekuja amecomment. Katika hizi posti, moja kati ya posti ambazo zimezungumzia issue ya Harmonize kutaka kumtandika kichwa shabiki, HBABA hapa amekuja amecomment, ameandika kwamba bwana acha vitisho kwa shabiki, wewe Nyadundo ukimgusa tu nitakufuata popote ulipo, hata wewe pia na mabaunsa wako unajua kabisa kwamba unajua mziki wangu, yani wewe na mabaunsa wako unajua mziki wangu, nitakupiga moja tu, hizo taya zote utazimeza. Umeona, amesema hivyo, amesema kwamba hizo taya zote utazimeza, usije ukamgusa huyo shabiki. Nilikuwa nakusubiri umguse shabiki, nikufunze adabu, ukome. Toka umetoka, toka umeota, toka umeotea Baba Levo, toka umemotea Baba Levo akakuacha, ushajikuta unaweza kumpiga kila mtu mpaka na mashabiki. Toka ukute umesikia lini Diamond kwanza, umesikia lini Diamond kampiga shabiki? Acha ushamba, hebu mguse shabiki hata mmoja, hata kwa bahati mbaya ni kuonyeshe Nyadundo wewe. So Baba Levo amekuja kujibu hivyo akiwa na yeye pia anamtishia Harmonize kwamba akimpiga tena mtu mwingine yeye ataenda kumpiga ngumi moja tu mpaka taya zote azimeze. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo mambo yalivyotokea huko Mbagala Zakhem baada ya Harmonize kubadilikia shabiki na kutaka kumpiga kichwa kimoja tu. Lakini ukiachana hilo pia vile vile ni kwamba Harmonize bwana, nitakuelezea issue nyingine ambayo imetokea, lakini nataka nikusomee kwanza baadhi ya comment nyingine ambazo zimejitokeza. Kuna mtu hapa amecheka amesema kwamba bwana, kiukweli wana Simba mtatuua mwaka huu. Huyu ameandika hivi kutokana na kwamba shabiki ambaye alikuwa analeta fujo aliyetaka kupigwa na Harmonize alikuwa amevaa jezi ya Simba. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Aziza Hunter 14 amesema da, bwana aje ajichanganye Mbeya aone. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu akasema bwana oya wewe, we oya ile Harmonize bwana, ila Harmonize ana vituko. Kwa mtu anaitwa Kalonga J anasema kwamba bwana ila Makonde tangu alipompiga Baba Levo basi anajiona kwamba anaweza kumpiga kila mtu. Kwa mtu mwingine anasema da bwana bangi kweli mbaya. Kuna mtu amesema bwana vurugu leta kwa Diamond huko sio kwa Wakushi tutakumaliza. Kuna mdau ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema bwana jezi ya Simba tena, jezi ya Simba huyu jamaa amefanya nini? Kwa mtu anasema bwana yani huyu jamaa naye pia amekuwa na ugomvi sana. Kwa hiyo akimaliza huyu mtu akipoteza maisha atafaidika nini? Au Simba mwaka huu tumepigwa na kila kona. Kwa mtu anasema bwana bangi sio chakula, oneni huyu jamaa anachofanya. Kwa mtu anasema ipo siku atakuja kula kichapo aendelee kuonea walevi hivyo hivyo. Umeona bwana, kuna wadau wamekuja kuandika hivyo kwamba Konde bwana atakuja kula kichapo, yeye aendelee tu kuonea walevi hivyo hivyo. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana hilo pia vile vile kitu kingine ambacho ngoja niendelee hapa kucheki baadhi ya comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na hiyo issue. Kuna jamaa hapa mwingine amekuja amecomment anaitwa Justice Oscar. Anasema bwana akasema chawa hajataja jina, kwa hiyo hakuna ushahidi hapo. Kwa mtu mwingine anasema bwana Jua, kuna mtu hapa anaitwa Jua Chidi David amesema kwamba bwana hajakutana na wahuni, huyu ni mjinga tu. Kwa mtu anasema da bwana huyu jamaa mbona amekuwa kama chizi anazunguka zunguka. Kwa mtu anasema bwana inaitwa kujipeleka polisi hiyo. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana piga chawa wote wanaozingua kaka, tuko nyuma yako. Huyu anaitwa Duni Badru amekuja kuandika hivyo. So hizo ndio comment. Hizo ndio comment ambazo zimejitokeza baada ya Harmonize kufanya kile ambacho amekifanya baada ya kutaka kumtandika Shabiki pale Mbagala za Kiemu. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.